Kwa sababu alikuwa nje ya eneo ya pale walipokuwa wale wengine waliokuwa wanafanya matukio ni nyuma.
Matokeo.
Kwa mfano kama tulipo watu wameanguka hapo. Kwa hiyo mimi nilitoka nikaenda kwa wale wanaotazama tazama sasa. Sasa kule yule mwenye eneo yuko na askari, yeye ndio anaonesha kwamba kuna. Kwa hiyo kuanzia tena mambo ya huku nyuma tena ilikuwa hamna. Kwa hiyo nikapanda zangu pikipiki nikaenda mpaka Arusha. Mpaka Arusha nikapanda, nikalala, nilipolala kesho yake nikapanda basi, kwa sababu mabasi yalikuwa bado yanapitia Dodoma.
Mabasi.
Mabasi ilikuwa bado hajaja moja kwa moja Kigoma kwa barabara ilikuwa bado iko vibaya. Kwa hiyo ilikuwa nakuja mpaka Dodoma, Dodoma ndio unapata Singida kuingia Nzega kuja moja kwa moja. Basi nikawa nimeondoka pale, nilivyoondoka hilo tukio tena likawa wale watano wafanyaje? Wamepotea. Sasa nimekaa siku ya kwanza Arusha, siku ya pili, siku ya tatu akanipigia yule bwana yule aliotupa mchongo sasa. Yule sasa anasikia kama kuna yule kuli yule mbebaji sasa alikuwa ndio jamaa yake aliotoaga mchongo kwa jamaa kafeli.
Yule kuli. Yule kuli.
Akapiga, alipopiga simu yangu si unajua ishavuma kwamba watu watano wamefanyaje? Wamekufa. Kwa hiyo alijua na mimi ni sasa wakati anapiga simu yangu inafanyaje? Inaita. Piga simu yangu inaita. Nikipokea simu anafanyaje? Anakata. Nikapokea, nikatafuta simu nyingine nikampigia. Yule mpigia simu, bana mambo vipi? Poa. Bana Chessa hapa naongea. Chessa eh. Wewe Chessa vipi mwanangu? Wewe umesevuje? Ananiambia sasa. Wewe umesevuje mwanangu? Ile issue mwanangu najua sasa ndio anaanza kuniambia. Najua aliyovujisha ni nani? Mshikaji ndio kwanza kuniambia kuna mshikaji ambayo alimwambia alafu akashindwa kutekeleza ile ule mchongo naye akwepo, ndo akasema mimi na imani fulani ndio afanyaje?
Kavujisha.
Alikavujisha mchongo. Vipi jamaa unaweza ananiambia sasa unaweza kunikonsonteo jamaa na yeye ufanyaje? Umalize. Nikamwambia bana achana naye. Hiyo issue sio issue. Wakati sasa ananipigia simu mimi niko nishafika wapi? Nishafika zangu Kigoma.
Okay.
Basi nikatulia. Kwa hiyo nikwambie mtazamaji, matukio ya ujambazi ambayo niliyafanya mimi Mussa ni matukio mengi sana, matukio mengi sana, na muda mwingine sitamani tu yajue matukio mengi ambayo niliyafanya, lakini pia natamani ujue kwamba jinsi gani Mungu alivyo na uweza, Mungu alivyo na nguvu, ameweza kunitoa mimi katika matukio kama haya ambayo nilikuwa nafanya matukio ya kutisha, matukio ya ujambazi.
Hey, niko na kaka huku. Niko na kaka huku Mazingira Fulani.
Mimi ukiniuliza ni matukio hayo mawili ambayo ni matatu nadhani, na lile la Ubungo ambalo sikuweza kuua, ambayo sikuweza kuua, lakini matukio mengi
Nasema niko na kaka, kaka yupo kwenye kipindi, wewe umefika wapi? Nasema hivi. Unanisikia?
kwa kweli nilikuwa napasua vichwa vya watu sana na nilikuwa nawaua sana watu, na ndio maana waga nasema ukiniuliza mimi Mussa niliua watu wangapi, achilia kwenye uchawi, kwenye ujambazi tu siwezi kumbuka, kwa sababu ni wengi sana, wengi sana ambao niliwaua wengi sana.
Halo. Halo.
Kwa hiyo kile ambacho nataka kuzungumza na wewe mtazamaji, pengine unasikiliza ushuhuda huu, alafu na wewe ni moja kati ya watu ambao kama hujaanza ujambazi pengine au una wizi mdogo mdogo, acha. Manake umefika muda ambao watu kumrudia Mungu sio tu kwamba ni kubembelezwa. Kama ungejua kwamba kuna ulazima wa kumrudia Mungu, ungeacha kazi yako na maovu yote unayofanya. Kazi yako, naposema kazi yako, kwa sababu ujambazi tulikuwa tunasema ni kazi. Kwa hiyo kama wewe unafanya ujambazi na umeshauita ni kazi, achana na hiyo kazi mara moja. Rudie Yesu akubadilishe maisha yako kama mimi alivyonibadilisha, ili uweze kuwa mtu salama, lakini pia uweze kutoa ushirikiano kama huo ambao ninautoa mimi, kusababisha watu wenye matukio, watu wenye shida kama ambazo nilizokuwa nazo mimi waweze kubadilika kama mimi naye nilivyobadilika. Watu wanatamani tukio la ujambazi nilifanya Ubungo.
Yeah.
Natamani nilizungumzie tukio hili na ili watu waweze kujua, alafu wajue ndio huyu Mussa tuliokuwa tunamsikia.
Okay.
Tumefanya ile tukio la Ubungo, nadhani ilikuwa 2004 na nne.
2004 basi.
2004. Kumbukumbu iko vizuri?
Kumbukumbu iko vizuri.
Okay.
2004, 2004, 14, kitu kama hicho.
14 okay.
2014, sio 2004, 2014 ndio tulifanya.
Okay.
Na ile tukio tumelifanya, hata niwe wazi. Mimi nimeshaokoka. Mtazamaji unanitazama, mimi nimeshaokoka, alafu sifanyi tena matukio ya ujambazi. Natamani kuwaweka kusema yote fulani na fulani na fulani, lakini acha nizingatie kile ambacho tulichokisema kwamba nizungumze ilikuwaje.
Yeah.
Tulipewa taarifa za fedha kwamba kuna fedha ambayo inahamishwa kutolewa NMB kupelekwa benki nyingine ambayo kulikuwa takiwa kupelekwa. Na watu waliotupa ule mchongo ni wafanyakazi wa benki yenyewe.